Uhali gani mtazamaji wa Furaha TV, na hii ni ripoti maalum kutoka Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi leo Septemba 17, 2021. Utaratibu maalum ambao uliwataka watu wachache tu, wawakilishi wa wanahabari 10, mawakili 20, wanafamilia 5, viongozi wa chama 5 pamoja na askari wa usalama 5 ulizua taharuki kidogo kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi inayomhusu kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Utaratibu huu mpya uliwaruhusu watu wachache tu kuingia mahakamani hapo kutokana na jiografia ya ukumbi wa mahakama hiyo, hali iliyopelekea malumbano baina ya wakili wa washtakiwa pamoja na polisi kuwa wakisimamia zoezi hilo, hali iliyopelekea mawakili hao kutaka kuisusia kesi hiyo. Aidha, utaratibu huo uliyataka makundi yote yanayoingia mahakamani hapo yasiingie na simu za mkononi isipokuwa mawakili na waandishi wa habari tu. Baada ya masaa kadhaa ya malumbano, mahakama iliamuru watu wote waingie katika ukumbi huo wa mahakama bila simu, hali iliyopelekea watu wote watolewe nje kwa ajili ya ukaguzi. Hata hivyo, malumbano hayakuisha mpaka jaji anaendesha kesi hiyo Mustafa Siani aliposema watu wote waingie na simu zao ili kesi hiyo iweze kuanza, ikiwa ni majira ya saa 7 mchana. Vile vile utaratibu wa watu kuingia mahakamani hapo kwa idadi maalum uliondolewa ili kuondoa mvutano uliopelekea kesi hiyo kuchelewa kuanza kusikilizwa. Kesi hii ilianza kusikilizwa mbele ya Jaji Mustafa Siani majira ya saa 7 mchana, huku upande wa utetezi ukiwa na mawakili 12 na upande wa jamhuri ukiwa na mawakili 8. Akijibu swali la wakili wa serikali shahidi namba 1 wa kesi hiyo upande wa jamhuri ACP Ramadhani Kingai ameeleza mahakama hiyo kuwa daftari la kutunza kumbukumbu ambalo linaweza kuwa ushahidi kwa upande wa mahakama juu ya kesi hiyo kuwa halikuwa lazima kuletwa kwa kuwa notebook hiyo hutumika kuhifadhi kumbukumbu mbalimbali ambazo ni siri. Baada ya shahidi wa upande wa jamhuri kutoa ushahidi wake, wakili wa serikali aliomba idhini ya kuahirishwa kwa kesi hiyo baada ya kutokuwepo kwa shahidi namba 2 siku ya leo. Kesi hii imeahirishwa hadi siku ya kesho. Katika hatua nyingine, viongozi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamepinga vikali utaratibu uliowekwa na askari kwa namna ya kuingia mahakamani katika siku ya leo.
Lakini tumetaka tuongee na nyie kuhusu utaratibu wa jeshi la polisi ambao wanaufanya katika kuzuia watu kuingia, waingie viongozi wasiozidi watano. Lakini cha pili, wanataka watu waingie bila simu. Tukawakatalia kwa sababu tunajua mahakamani hakuna kitu cha siri kinachoendelea. Mahakamani ni mahali pa wazi ambapo palitakiwa pawekwe skrini nje na spika ili watu waweze kusikiliza. Lakini wametuzuia na wamechelewesha mahakama mpaka saa 7. Mahakama haijaanza kwa sababu wamepanga utaratibu wao. Sasa kitu ambacho kinatupa mashaka na ambacho nataka Watanzania wajue ni hiki: kesi hii waliyeianzisha ni polisi, maana waliyeshitaki ni polisi. Kesi hii kwa upande wa serikali ina mashahidi 24. Katika mashahidi 24, 21 ni polisi. Na leo aliyekuwa anatoa ushahidi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Na hapa tuko Kinondoni. Maana yake yeye ndo anapanga polisi wafanye nini, polisi waruhusu nani na polisi wazuie nani. Katika utaratibu wa kawaida, mahakama ambayo inataka iendeshwe kwa siri haiwezi kuwa chombo cha kutoa haki. Na tunashukuru kwa sababu baada ya mabishano marefu angalau jaji ameelekeza kwamba watu waingie na simu zao na wasizuiliwe.
Mahakama kama mahakama tunapenda watu wote waweze kuingia na kusikiliza kesi kwa sababu ni haki yao ya kujua kesi inaendeleaje mahakamani. Hakuna katazo. Sema kutokana na miundombinu ya hapa mahakamani, kutokana na ufinyu wa open court yetu, hiyo mahakama ya wazi, tukaona kwamba hatuwezi kuaccommodate watu wote. Hatuwezi kuhakikisha kwamba watu wote wameingia kwa sababu room haitatosha. Kwa hiyo tukaona kwamba ili kila mtu apate nafasi ya kushiriki, lazima tupate wawakilishi wa kutoka kila upande.
Kwa hiyo tupate wawakilishi kutoka kwa waandishi wa habari, tupate wawakilishi kutoka kwa ndugu wa washtakiwa, kwa sababu huwezi wakaingia ndugu wote. Tupate wawakilishi kutoka kwa watu wa vyama, tupate wawakilishi kwa wanachama kwa ujumla, tupate wawakilishi wa pande zote na mawakili hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba tukifanya hivyo ndio itatuwezesha sisi kuwa accommodate kwenye ile ofisi yetu na kesi ikaendelea vizuri kwa space ambayo tunayo pale. Na hivyo basi kila upande uliridhia, tukapata idadi ya watu kwa mapendekezo yao, sio kwa sisi kuwapangia. Kwa kama ni ndugu wa mshtakiwa, ndugu wenyewe watajipendekeza kwamba nani na nani waingie. Kwa hiyo wakapendekezana pale na kila watu wakatoa uwakilishi wao, basi tukaingia tukapata ile idadi ya watu 48 ambao tuliona wakikaa mle watatosheleza na angalau watu watapata hewa. Na pia kukawa na mtafaruku kidogo wa simu, ambayo nayo lengo letu kubwa ilikuwa ni kwamba kudhibiti watu wasiingie na simu wakaziacha zikiwa zinaita, kwa sababu kama jana simu ziliita mahakamani ikaleta kidogo usumbufu katika kusikiliza shauri, na wengine walirekodi na kwenda kurusha kwenye media mwenendo mzima wa shauri mahakamani, kitu ambacho nacho sio kizuri. Na si tu kurusha, wengine wameingiza na comment ambazo kidogo ni kama zinapotosha umma. Kwa hiyo tukasema kwamba kama huwezi kuzima simu yako, basi usiingie na simu, ibaki nje, uingie mwenyewe. Na kama utaingia na simu, uhakikishe imezimwa na usirekodi, usikilize kesi, ukimaliza uondoke. Hicho ndicho ambacho tumeafikiana, na nashukuru Mungu leo wameingia, wametii hope, hawatakuwa wamerekodi tena.
Alphonse Lukindo, Furaha TV.